Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, ni ukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Ni usiku mwingine, masaa kama haya, ambapo tunajifunza neno la Mungu. Na katika kujifunza huku, lengo kubwa ni kukujengea wewe uhusiano wako binafsi na Mungu. Ni kukufanya uweze kuelewa jinsi ambavyo Baba yako anakutazama, Baba wa mbinguni, jinsi ambavyo amekusudia mema, na ili uweze kuyafurahia mema lazima uweze kuyafahamu. Unajua kuwa na mali na kujua kwamba una mali ni vitu viwili tofauti, lakini pia kujua kutumia ile mali hata kama unajua ya kwamba unayo ni kitu kingine pia. Katika maisha ya Ukristo, Wakristo wengi sana wanaishi kama watumwa japo wako huru. Wanaishi kama maskini japo ni matajiri. Wanaishi kama watu wasio nacho wakati wanacho. Na kwa nini haya maisha yanakuwa katika staili hii? Ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hili lishtue akili yako ya kwamba kuna mateso mengi ambayo tunayapitia, si kwa sababu hatuna vitu vya kututoa, ila ni kwa sababu hatujui kutumia tulivyopewa ili tutoke. Ndilo lengo hasa la kipindi hiki. Kipindi hiki lengo lake si tu kwamba uombewe, uombewe, uombewe. Kipindi hiki kinakufundisha kuvua badala ya kupewa samaki. Hili ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo unapoamka, unapoamua masaa haya ya usiku kuja kusikiliza, kufuatilia kipindi hiki, hujafanya uamuzi ambao utajutia. Hapana, unafanya uamuzi ambao unabadilisha maisha. Na inanitia moyo sana, hasa ninapoona watu ambao wanaeleza jinsi ambavyo wametumia hizi kanuni kivitendo na wakaona matokeo. Wengi sana. Nikisikia hizi shuhuda, nikisoma, hata wakati mwingine mnaandika kwenye YouTube, wakati tunaendelea na kipindi watu wanaandika hapo, na nikija kuzisoma zile message zinanipa moyo wa kuona ya kwamba kazi hii sio bure, ina matokeo. Na nikwambie kwamba kwa vile wewe ni mtoto wa Mungu ambaye ni baba yetu sisi wote, hiki ambacho unaona ya kwamba kinafanyika hapa, lengo lake ni kuonyesha kile ambacho baba amekusudia. Kwa lugha nyingine nataka kusema hivi, ni package ya baba yako anakupatia wewe mtoto wake. Endelea kumshukuru, endelea kumfurahia. Tuombe kabla ya kuanza somo la siku ya leo. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakutukuza sana kwa ajili ya somo la leo. Somo la leo likalete amani katika kila anayesikiliza, katika moyo wake. Somo la leo likalete ulinzi ndani ya moyo ambao ni sehemu muhimu inayopaswa kulindwa kuliko vitu vyote. Somo la leo likaponye mtu anayesikiliza, maumivu yakapotee, vifungo vikakatike kwa sababu ya somo la leo. Na utukufu baki kuwa wako, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika masomo yaliyopita tuliangalia maswala kadhaa ambayo naamini mpaka sasa umeanza kupata picha. Hasa tuliangalia mambo ya Daudi, jinsi alivyokuwa, makosa aliyofanya katika kutumainia jeshi, mnakumbuka vizuri. Tukaona jinsi ambavyo Mungu alimlinda Ayubu. Tukaona kujenga ngome katika maisha yetu katika maeneo mbalimbali. Lile somo lilikusaidia wewe kuongeza ujuzi, lakini pia kumsikiliza Roho wa Mungu anapokuelekeza namna ya kujenga ngome. Sio kila kitu unafundishwa darasani. Vingine Roho Mtakatifu anakusaidia kuvielewa kadri siku zinavyoenda. Na leo tunatazama kitu cha msingi sana ambacho kinaitwa amani ipitayo akili. Ndilo somo la leo, amani ipitayo akili. Ukiangalia katika tafsiri nyingine imetumika amani ipitayo fahamu za kibinadamu. Inategemea unatumia tafsiri gani. Kitu ambacho kinaitwa amani ni kitu muhimu sana, lakini tunaongelea amani ya moyo. Kuna kwaya moja ninaamini ya kwamba ni ya kanisa la KKKT, waliimba wimbo kuhusu amani ya moyo. Wimbo huu, kile kipande cha wimbo huu tumekitumia kwenye tangazo letu la kutangazia kipindi cha siku ya leo, kwa wale ambao mlibahatika kuona tangazo mapema. Na content au kile ambacho ile kwaya imeimba ni kitu ambacho mimi kimeugusa moyo wangu. Ule wimbo ulivuma sana, ulivuma sana Tanzania. Ninaamini ya kwamba katika nyimbo ambazo hazitapoteza ladha kwa kizazi na kizazi na kizazi ni ule wimbo wa amani ya moyo. Ziko nyimbo ambazo zina hit kweli kweli, Hata kizazi kipite. Ni kweli ya kwamba amani iliyotoweka usitafute pengine popote, ila kwake Yesu utaipata. Wanasaikolojia wale ambao wanapenda sana kuongeza, kujiupdate katika tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea duniani kuhusiana na sayansi ya tabia, watakubaliana na mimi ya kwamba watafiti wa hivi karibuni wamehitimisha walio wengi kwamba urahibu ni kitendo cha mtu kutafuta suluhisho la jambo kwa njia isiyo sahihi. Narudia tena. Ukimwona mtu ni mrahibu wa madawa kulevya, iwe ni bangi, iwe ni pombe, iwe ni kuangalia picha chafu, iwe ni mpira, iwe yani urahibu wa aina yoyote. Maana urahibu ni kile kitendo ambacho unakitenda kupitiliza, ambacho kinaleta madhara kwako au kwa jamii ambayo inakuzunguka au vyote viwili kwa pamoja. Huo ni urahibu. Sasa kuna mwingine uraibu wake ni pombe, mwingine ni kucheza kamari, kila mmoja na uraibu wake. Lakini ukitafuta chanzo cha urahibu mpaka mtu akafikia pale, ni kwa sababu kuna suluhisho alikuwa analitafuta, ila amelitafuta kwa njia isiyo sahihi. Hasa hapo kwenye kutafuta ndipo anajikuta anatumbukia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Napenda sana kumfuatilia kamishna wa kudhibiti madawa ya kulevya Tanzania. Anafanya kazi nzuri sana ambayo naifuatilia mara kwa mara, taarifa zake huwa ninazitazama sana. Hii kitengo kinafanya kazi kubwa, kinapambana kweli kweli, na mimi ninakipongeza kwa kazi yake. Ndio maana ninafuatilia kwa karibu sana. Moja ya vitu ambavyo wamegundua ni kwamba bangi, wamegundua vinywaji wanaita energy drinks, hivi vinywaji vya nguvu, vya kuongeza nguvu vyenye kafeini. Wamegundua kwamba vimewekwa madawa kulevya ambayo ni bangi pia. Piga picha, kinywaji chenyewe kina kafeini ambayo ni hatari katika maisha yako kwa kile kiwango ambacho kimewekwa pale, lakini kwa wakati huo huo tena watu wanaongeza na bangi ndani yake. Kitengo cha madawa kulevya Tanzania waligundua pia aina ya pipi ambayo pia zimewekwa bangi, Big G pia ambayo zimewekwa madawa kulevya ndani yake kule Zanzibar na maeneo mbalimbali. Kenya takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watu ambao wanavuta bangi imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Hii kupatie picha ya kwamba kuna kitu kinaendelea kwa jamii ambacho kama hatutaamka haraka sana na kujua cha kufanya ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu ninajua kwamba ninatazamwa na watu walio wengi kupitia televisheni yetu ya Hope Channel, na natazamwa pia na watu ambao wana majukumu kama viongozi wa serikali ambao wananifuatilia vizuri sana. Ninasema hili ili tuweze kusaidia jamii yetu, kwa sababu Mungu aliyekupatia nafasi ya kuwa katika cheo fulani cha serikali sio kwa ajili ya faida yako, lakini kwa ajili ya faida ya jamii, bila kujali dini zao, bila kujali chochote kile. Kwa hiyo lazima tuangalie kile ambacho kina faida. Nimejifunza kitu kimoja kwa magereza ya Kenya na serikali yao kwa upande wa magereza, ambao natamani kama Afrika Mashariki wote tungeiga. Wote. Ninaamini ya kwamba nchi kama za Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, wote wanaweza wakaiga hii kitu kutoka Kenya kwa upande wa magereza, ambacho ni kizuri sana. Serikali ya Kenya kwa upande wa magereza wameajiri viongozi wa dini chini ya utaratibu wa kiserikali. Mpaka nilifuatilia hili jambo lilitokea lini. Huko nyuma kabisa kuna mtu ambaye ni kamishna wa magereza ambaye alitokea. Kamishna huyu alijua umuhimu wa kitu ambacho kinaitwa integration, kuchanganya pamoja, kwamba magereza ni chuo cha mafunzo. Zanzibar wanatumia jina hili ambalo mimi ninaliunga mkono sana. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanatumia jina ya chuo cha mafunzo. Ndio lengo lake kubwa sana. Sasa Kenya wakaweka viongozi wa kidini. Kwa hiyo ukifika kwenye magereza ambao mimi nimewahi kuyatembelea, wana utaratibu wa viongozi wa kidini pale, Waislamu, Wakristo, inamaanisha Wakatoliki, Waprotestant, Waadventista wa Sabato, wanawaingiza wale wanaajiriwa kama watu ambao wanasaidia wafungwa kuwabadilisha tabia. Sheria za nchi peke yake kule ndani bila kuchanganya na nguvu za kiroho ni ngumu. Na kuna takwimu siko nayo hapa ili niweze kuwasomea vizuri. Wamefuatilia watu ambao walipitia zile taratibu za kidini wakiwa magerezani, hawakurudi tena magerezani kwa sababu walibadilishwa tabia. Kwa hiyo unaweza kuniambia, kwa hiyo mchungaji unamaanisha nini hapa katika serikali zetu? Ninatamani Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, kote kule wanaonisikiliza, Najua na ndugu zangu wako kule Goma, Lubumbashi wanasikiliza vizuri, na ndugu zangu wako Kigali wanasikiliza, Bujumbura wanasikiliza vizuri kipindi hiki. Kuna ndugu zangu wako Kampala wanasikiliza vizuri. Yaani serikali zidhamirie kuweka bajeti kabisa kupitia wizara zao ambazo zinahusika na magereza, kuweka watu ambao ni machaplain, viongozi wa kidini. Hii hapa tuongelee dhehebu, waweze kuingia mle ndani, ambao wana kipindi chao. Kenya wana kipindi cha dini. Ni hivi karibuni tunawapelekea flash za mahubiri haya ambayo mnafuatilia online, wao watapata kwenye flash kule magerezani, gereza lile la maximum kule, nadhani wanaita mtaa wa viwanda, watu wa Kenya wanaweza wakanirekebisha vizuri. Tunapanga kupeleka flash kule wakasikilize vipindi hivyo, wakafuatilie. Nimekuta watu wengi mle ndani wa Mahubiri TV ambao wanafuatilia Hope Channel pia wako mle, tunawapelekea, wanajifunza, wanabadilika tabia, wanabadilishana tabia kule ndani. Wana viongozi wao wa kiroho. Nimeingia mpaka ndani ya kile chumba cha magereza, nimeingia mle ndani, wana ratiba za ibada. Hiki tukiiga, hawa watu watapata amani ya kweli, maana kuna kitu wanakitafuta, ndio maana wakafanya matendo kama yale. Mfano, nilikuwa nasikiliza story pale nikashangaa sana wakati wananisimulia, natembezwa na mchungaji ambaye alikuwa ananizungusha pale wa kanisa la Waadventista Sabato ambaye yuko mle ndani. Pastor anafanya kazi nzuri sana chini ya kanisa la New Life Church, ndio wanahudumia pale. Tulikuwa mle ndani na kwaya nao walikuja. Unasikiliza zile story, kuna baadhi ya vijana ambao wanatolewa kwa sababu makosa yao ni madogo, lakini anaamua kumtukana jaji makusudi akiwa pale kwenye kesi. Anapomtukana jaji anajua ni kosa, na kwa sababu ni kosa anarudishwa tena gerezani. Sio kwamba alifanya kwa kubahatisha, anataka arudi, maana kule analala free, kule kuna chakula hata kama ni mara mbili, lakini huku mtaani anakaa mtaani, analala nje kwenye baridi. Hebu fikiria hiyo picha. Mgogoro ni uhuru wa kimawazo, uhuru wa fikra, ndio unamsumbua huyu kijana. Mungu atusaidie sana. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu lile la 6 mpaka la 7, anasema msisumbukie neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nina somo ambalo lilishapita la kuongelea kushukuru pamoja na kushukuru. Nimkaelezea leo, sio kazi yangu kuelezea hiyo sana, japo huko mwishoni nitagusa maeneo matatu, lakini cha kwanza ambacho nataka leo uweze kukielewa ni hiki. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa ukiunganisha maneno vizuri hapa juu utaelewa kwamba kuna neno msijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo katika kusumbuka kuna kukosa amani, lakini katika kusali, kuomba na kushukuru kuna amani. Pastor, bado sijakuelewa. Hebu fikiria daktari bingwa wa upasuaji anayesimamia kesi ngumu ya maisha na kifo, au kiongozi anayesimamia miradi mikubwa ya kikanda ambaye nje anaonekana kuwa na udhibiti wa kila kitu, lakini usiku anapoteza usingizi, hawezi kulala. Weka picha ya huyu mtu, weka picha ya daktari. Kule Uingereza, kama sijakosea, takwimu zinaonyesha pia madaktari wengi wanajiua. Kwa nini mtu ajiue? Kuna amani imekosekana ndani, na ndiye tunayemtegemea. Kuna kitu gani kinaendelea? Sikia tena mfano huu. Tunasafiri kwa ndege, tunajenga nyumba zenye mifumo thabiti ya ulinzi, na tunaongeza tarakimu kwenye akaunti za benki tukiamini tunanunua utulivu. Hata hivyo, mwanadamu kwa sasa anabaki kuwa kiumbe mwenye hofu kuliko vizazi vilivyopita. Hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kuzuia mapigo ya moyo yanayoenda mbio, yani high blood pressure, wakati dhoruba ya maisha inapopiga mfumo wa fahamu. Lazima ulielewe hili. Sasa katika muktadha wa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, ukosefu wa amani sio matokeo ya mazingira mabaya peke yake, bali ni athari ya moja kwa moja ya kuvunjika kwa ulinganifu, harmony, usawia, balance wa ulimwengu baada ya uasi pale Edeni. Kwa hiyo kuna Mimi naichukulia kwa mtazamo wangu kwamba baada ya dhambi kuingia, mfumo wote wa dunia ulitoka nje ya balance, nje ya ulinganifu. Ndio sasa hivi tukiangalia hata masuala ya maisha, jinsi maisha yanapoendelea kupungua kila siku, ni kwa sababu mwili unakuwa out of balance. Unashangaa una madini fulani vizuri, lakini kuna aina nyingine ya madini huna inavyotakiwa. Unashangaa una vitamini fulani ziko vizuri, lakini kuna vitamini fulani haziko sawa sawa. Kuna homoni ziko sawa, kuna homoni haziko sawa. Wataalamu wa magonjwa ya kina mama, hata niseme na wanaume pia wanaelewa zaidi kinachokisema, na ambao umepitia uzoefu, unaenda daktari anakuambia homoni zako hazija balance. Vitu vingi viko out of balance baada ya dhambi, lakini Kristo anakuja kuvirejesha katika balance ile inayotakiwa. Hiki ndicho ambacho tunakiongelea hapa. Mwanadamu ameumbwa na muunganiko wa mwili, nafsi na roho, body, soul, spirit integration. Wakati uhusiano wetu na patakatifu pa juu unapoyumba, amani yetu ya ndani inasambaratika. Sasa katika hii hali ambayo tumesema mwanadamu anaumbwa ikiwa ni mwili, nafsi na roho, unapoangalia kitabu chetu kinachoitwa Wanavyoamini Waadventista, kile cha Kiswahili na cha Kiingereza, lile toleo la hivi karibuni kubwa ambayo nimelipigia debe sana, wanapoelezea fundisho letu juu ya imani juu ya mtu jinsi alivyo, ameelezea vizuri kwamba tunaamini kwamba mtu ni mtu mzima, hatuongelei vipande. Lakini vipande ambavyo vinatajwa hapa kama mwili, nafsi na roho ndivyo vimeunda huyu anayeitwa mtu. Lakini ukiangalia kile kitabu kinaelezea vizuri ya kwamba sehemu ile ambayo inaitwa roho ni sehemu yetu ya juu, uwezo wetu wa juu kabisa wa kiakili, uwezo wa juu wa kiroho. Ni ile sehemu ambayo hiyo ndio ambayo inawasiliana na Mungu. Inapokuja kwenye upande wa nafsi, anaongelea sehemu ya maamuzi, lakini mwili ni sehemu yetu ya kutenda vile ambavyo vimeamuliwa. Sasa nafikiri unaanza kunipata vizuri sasa. Kwa hiyo tunapoongelea ukombozi wa mtu, tunaongelea ukombozi wa mtu mzima. Ndio Paulo anasema, na Bwana mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu, miili yenu, nafsi na roho zenu. Kwa anataja huu utu uzima jinsi ulivyo. Sasa turudi katika ile slide yetu ambayo imekuwa na haya maelezo, ndipo tuweze kuelewa vizuri. Narudia tena pale, wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, angalia slide hii. Mwanadamu ameumbwa na muunganiko wa mwili, nafsi na roho, ambao ni body, soul, spirit integration. Wakati uhusiano wetu na patakatifu pa juu unapoyumba, amani yetu ya ndani inasambaratika. Sasa hii sentence utaielewa vizuri sasa. Uhusiano wetu wa patakatifu pa juu unayumba. Najua hapo ninaongelea wapi? Naongelea roho. Sehemu yetu ya kiroho inapoyumba, mfumo wote wa mwili unavurugika. Ndio sababu uhusiano wetu na Mungu ni kitu cha muhimu kuliko vitu vyote, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapowasiliana nasi na kuunda vitu vinavyoweza kuonekana. Vyote vinavyoonekana viliundwa kutokea vitu visivyoonekana, vitu vya rohoni. Kwa muda wako soma kitabu cha Waebrania sura ya 11, anapoongelea kuhusu imani. Anasema kwa imani tunajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kwa vitu visivyoonekana. Kwa hiyo uanze kupata picha kwamba ni eneo gani muhimu ambalo hata shetani analitaka ili aweze kucontrol kila kitu. Nimesema na narudia tena, shetani sio muumbaji, msimpe bichwa. Hawezi kuumba chochote. Kwa hiyo chochote ambacho unakiita ni madhara katika lugha utakayoita wewe, uite uchawi, uite nini, chochote kile utakachokita, lakini maadamu ni kitu ambacho kinaleta madhara ambacho kiko nje ya uwezo wa mwanadamu kuweza kufikiri kimefanyikaje, sio shetani aliyeumba, ila anatumia vibaya kanuni za kimungu zilizopo. Anamtumia mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu ndiye amepewa amri na mamlaka ya kimungu ya kuoperate hapa duniani. Kwa utendaji wetu wote hapa duniani unategemea mwanadamu. Kwa hiyo Mungu na shetani wote hawafanyi chochote bila kupitia kwa mwanadamu. Ndio hiyo ndio kanuni yenyewe. Na ambayo utaelewa hiki ninachokisema pia, unakuwa na uwezo wa kutambua kwamba kuna milango, hata kama ukiniambia kwamba umelogwa, hata kama ukiniambia kwamba unaogopa wachawi, leo nataka nikuambie hivi, hakuna mtu anayeweza kulogeka mpaka aruhusu. Number one. Namba mbili, hakuna mtu ambaye anaweza kulogeka kama hajaruhusu, basi ni Mungu aliyeruhusu hilo tukio kwa sababu. Hivi vitu viwili ukishavielewa utaondoa stress. Ni either ufungue mlango wewe mwenyewe au Mungu aruhusu akiwa na sababu. Kama Mungu amegoma, wewe ndio unayeachiwa hiyo.
Kwamba sasa yeye ipo kwenye mikono yako. Na kwa kuna wengine wamefungua milango bila wao wenyewe kuelewa wamefungua kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Nasema hivi, usiogope nguvu za giza, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Hofu yako ndio inasababisha ufungue ile milango. Wote waliofungua milango, hata kama ulifungua mlango kwa kwenda kwa waganga, uliufungua mlango kwa hofu. Chanzo cha wewe kufungua mlango ni hofu. Kuna tukio lilikupata, ukaona huna majibu sehemu nyingine, ukaamua kwenda kwa mganga, ukapigiwa ramli, ukafanyishwa mambo ya kafara, ukafungua milango. Kwa hiyo ukiangalia vyote, chanzo ni hofu. Kama ulienda ili uweze kupata utajiri, ni kwa sababu uliona njia nyingine za kufanikiwa kwa njia za kimungu kama zinachelewa, na zinapochelewa ukatafuta shortcut. Kwa yote haya yapige picha kwenye akili yako, ujue kwamba ulijichanganya wewe mwenyewe. Nataka tukubali kuwajibika inapokuja hoja ya ukombozi. Yaani usikwepe jukumu. Ulipokosea kubali ulikosea ili uweze kusaidika. Acha kujitetea kwamba rafiki alinishawishi nikaenda. Hakuna hiyo hoja. Hiyo hoja haina mashiko. Hakukushika kwa nguvu, ulikubali, ulishawishiwa, ulifungua mlango wewe mwenyewe. Sasa sikiliza hii tena. Mtume Paulo anapoandika kuhusu amani ya Mungu ipitayo akili zote, anatumia neno linalofafanua ulinzi wa kijeshi. Hii si amani ya kidahania, abstract, bali ni ulinzi thabiti wa kiungu unaolinda kitovu cha maamuzi ya mwanadamu katikati ya ulimwengu uliovunjika. Sasa sikia takwimu ya WHO. Duniani zaidi ya watu bilioni 1 wanaishi na matatizo ya afya ya akili. Milioni 301 wana matatizo ya wasiwasi, anxiety. Milioni 280 wana unyong'ovu, depression. Hii namba sio ndogo hii. Kama ingelikuwa kuna ugonjwa kama vile Ebola, angalia Ebola imeua watu wangapi hapo Kongo? Ebola imeua watu wangapi? Hawafiki hii idadi. Ebola imekamata watu wangapi? Hawafiki hii idadi. Lakini angalia jinsi ambavyo Ebola imeshughulikiwa kwa kasi na kwa haraka kwa mpaka imetulia kabisa. Lakini cha kushangaza, ulimwengu haujui kwamba kuna matatizo ya afya ya akili ambayo yanakumba watu wengi kuliko Ebola. Kinachofanya tuamke kwenye Ebola ni kwa sababu tunaona matokeo sasa. Tunaona mtu anakufa sasa. Tunaona mtu ameambukizwa leo. Lakini hatuangalii hiki ambacho kinatokea. Na nikwambie, ukiangalia vitu ambavyo ni matokeo ya afya ya akili, kuna hasara kubwa inayotokea duniani ambayo ni kubwa, ni wachache wanaoona kwa hili jicho ambalo nakwambia leo. Pastor, bado sijakuelewa. Nitakuelewesha. Kama watu wangekuwa na afya ya akili nzuri, kusingekuwa na vita ya Ukraine na Russia. Kwa sababu kinachosababisha yote yatokee ni vile ambavyo vinaongeleka. Na wangepima madhara ambayo yanatokea na kutokana na ubishi wao, wangesarenda ubishi ili kuokoa maisha ya watu. Kama watu wangekuwa sawasawa wanafikiria vizuri kabisa kwa balance ile ya kimungu kabisa, kusingelikuwa na vita kati ya Waisraeli na Wapalestina na Iran pamoja na mataifa mengine yote ambayo unayaona. Mgogoro uko wapi? Uko hapa hapa katika kuchuja mambo na kuweka katika balance ya kimungu. Tunaanza kuelewana sasa. Kama watu wangekuwa wanafikiria vizuri, kuna maamuzi yasingelifanywa. Lakini tumekuwa na haraka ya kutatua baadhi ya vitu, lakini tunasahau hii takwimu ni ya WHO, usije ukaichezea. Ni hao hao ambao wameshughulikia Ebola. Wanakuambia duniani zaidi ya watu bilioni 1 wanaishi na matatizo ya afya ya akili. Bilioni 1. Wanajeshi ambao wanaenda kwenye vita wamekuwa ni idadi kubwa sana watu ambao wanajiua wenyewe. Yaani fikiria, amepambana vitani, ameokoka katika vita, lakini akirudi anajipiga risasi. Unajiuliza, kule ulikwepa kupigwa risasi, mbona unakuja unajipiga risasi wewe mwenyewe? Wanapitia kitu ambacho watu hawakielewi. Mungu atusaidie sana. Majeshi yetu yote kwa ujumla hapa Afrika Mashariki na wengine ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, naamini pia nao wananisikiliza vizuri, ingefanyika pia utaratibu wa kimakusudi. Najua baadhi wanafanya hili wa kimakusudi kabisa, kuwa na wale wale ambao tumesema wa magereza, machaplain wa jeshi. Marekani wanafanya hivyo pia. Lakini si hivyo tu, kuhakikisha kwamba kunakuwa na makansela ambao wanasaidia wanajeshi wetu kule. Ndio wako wale ambao ni wanajeshi wako kule wanafanya, lakini kuna saa pia anaweza asifunguke sana, maana namuona katika sura ya command bado. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada hapo. Nasema tu kwa sababu najua wanaonisikiliza baadhi wapo katika maamuzi kama haya, wanaweza wakafanya hivyo. Sasa sikiliza.
Kisaikolojia, wasiwasi wa muda mrefu au chronic anxiety huweka mfumo wa fahamu wa mwanadamu katika hali ya tahadhari ya kudumu. Hii ndio ile ambayo katika kitaalam tunaita ni sympathetic nervous system arousal, ambapo muda wote mtu anakuwa katika tahadhari, tahadhari, tahadhari. Ndio hii ambayo pia ninapoongea na wanandoa nawaambia kwamba ni vizuri kutatua migogoro yenu kwa wakati, kwa sababu kitendo cha kunyamaza na kukaa muda mrefu mnaishi kwenye nyumba moja inasababisha hiyo hali ya arousal ambayo ni sympathetic nervous system arousal, ambayo mtu yuko kwenye staili ya tahadhari muda wote, na unapokuwa kwenye tahadhari muda wote kuna kitu cha hatari ambacho kinatokea kwenye maisha yako taratibu bila kujua. Dr. Bessel van der Kolk alifanya kazi nzuri sana katika utafiti wake masuala ya kiwewe au trauma. Katika utafiti wake ambao amefanya, anaelezea jinsi ambavyo miili yetu ikiwa katika hii hali inazalisha homoni ya cortisol kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho amenishangaza Dr. Bessel van anasema ya kwamba miili yetu inatunza kumbukumbu za hofu hata wakati akili ya kawaida inapojaribu kujifanya ina utulivu. Oho, relax kidogo nikupe mfano mmoja hapo. Umewahi kupitia uzoefu ambapo umetulia tu ukashangaa kuna sehemu ya nyama inatikisika, yao ya msuli wa mwili wako inatikisika. Inaweza ikawa kwenye paja, inaweza ikawa kwenye hapa, mwingine sehemu fulani unashangaa tu inatikisika, au hata wakati mwingine jicho, ambayo sisi wa Afrika tumeassociate sana jicho na kitendo cha tukio, lakini wakati mwingine ni swala tu la mfumo. Sasa moja ya sababu kubwa sana ya yale maeneo kucheza ni kumbukumbu ya msongo ambao umeupitia. Inaweza ikawa hata ni siku tatu zimepita, lakini kwa sababu ya ile cortisol iliyomwagika, kuna saa mfumo wa misuli unatikisika. Ndio maana Dr. Bessel anasema kwamba hata kama umesahau, lakini mwili unatunza kumbukumbu. Ndio sababu tunasema amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Mungu atusaidie sana tuweze kulielewa hili. Katika moja ya vitu ambavyo nimevigundua wakati nasoma hizi tafiti za namna ya kudhibiti msongo wa mawazo binafsi, unajua mojawapo kitu ambacho nimekigundua ni uimbaji. Waimbaji wanapoimba kwaya wanaweza wakadhani kwamba wanaimba kwaya ya kawaida, lakini sehemu ya therapy, ni sehemu ya tiba. Wataalamu wanaofanya utafiti huu, waliofanya utafiti huu wamegundua kwamba alianza Mfaransa mmoja, baadaye wengine wakaja kuendeleza baadaye. Kwenye kitabu changu cha namna ya kudhibiti msongo wa mawazo binafsi kitakapotoka kupitia Ufunuo Publishing House, mtaona hii kitu nimekielezea kwa kina, jinsi uimbaji unavyoleta hiyo harmony ambayo mioyo inaungana pamoja. Kwa hiyo waimbaji wanapoenda kuimba pale, wakati wimbo wanauimba kwa pamoja, kuna harmony inatokea ndani ya hisia zao, ndani ya moyo, maana sisi wote ni kitu kimoja, ambayo inatuliza kwa wakati ule. Wale ambao wamekuwa na msongo wa mawazo ni mashahidi, walipoenda kwenye mazoezi ya kwaya, waliporudi msongo uliisha. Sasa ngoja uone utafiti wa ziada ambao umegusa maisha yangu kusababisha niandike kwenye kile kitabu. Watu wanapoimba nyimbo kanisani za pamoja, na kupitia kitengo chetu cha kanisa cha Uamsho na Matengenezo, tumekazia kwamba kabla ya ibada mahubiri kuanza, watu waimbe nyimbo kadhaa, zinaweza kuwa tatu hata nne mtakavyoamua. Nyimbo za pamoja, sio za kwaya, ni nyimbo za pamoja ambazo zinaimbwa kwa pamoja. Wakati zile nyimbo zinaimbwa, kuna uwiano unaotokea, mnaunganishwa mioyoni. Sayansi imeprove jambo la kiroho, mnaunganishwa mioyoni kiasi kwamba hata kama katikati yenu kuna mtu alikuwa na msongo mkubwa, nyie wengine ambao mnamwamini Mungu mnamwambukiza na lile joto la kiroho, mnamwambukiza kiasi kwamba ule msongo unaondoka. Sasa utaelewa kwa nini baadhi ya makanisa yanasema tuimbe nyimbo tatu, tuimbe nyimbo nne kabla ya hubiri kuanza. Ni kwa sababu ya hii kitu. Usiache kwenda kanisani, ni sehemu ya tiba yako pia. Amani ipitayo akili inafanya kazi kama mfumo wa kurejesha utulivu wa kibiolojia na kisaikolojia, ikituliza dhoruba ya kihisia kabla haijaleta madhara mwilini. Unakumbuka pale Paulo anasema italinda, inalinda amani, italinda mioyo yenu. Ina maana nakumbuka pale mwanzo nikasema neno alilotumia Paulo ni mfumo wa kijeshi wa ulinzi. Kwa hiyo kabla vitu vya nje havijasumbua moyo wako, amani ya Kristo ipo nje, inalinda. Nakumbuka tuliongelea kuhusu ngome, leo tunaongelea amani kama ngome ipitayo fahamu za kibinadamu. Kwa hiyo inapokuja hoja ya ada za watoto inakutana na amani ya Kristo. Kabla haijaingia kudhuru mwili ndani, inakutana na amani ya Kristo. Amani ya Kristo inazuia pale. Utaona kile ambacho inafanya katika maisha yako. Sasa sikiliza. Hakikisho la usalama ndani ya Kristo linatuliza sehemu ya ubongo inayoshughulika na hofu, amygdala, na kuruhusu akili timamu, prefrontal cortex, kufanya kazi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana.
Maana halisi ya amani ipitayo akili za kibinadamu ni kitu gani? Maandiko matakatifu yanapohitaja amani ni dhana kubwa, ni dhana chanya, si dhana hasi. Ni dhana ambayo inakuletea faida katika maisha yako. Mara nyingi mtazamo wa kibinadamu unafunga amani kwenye mazingira kama vile kutokuwa na madeni, kutokuwa na magonjwa au kutokuwa na migogoro. Tunaamini kwamba haya mazingira ndiyo amani yenyewe ambayo inatajwa hapo, lakini sio. Neno la Kiebrania shalom ambayo tumezoea hata kusalimiana shalom shalom, kwa Kiarabu salam, maana yake amani. Unaposema asalamu alaikum, amani iwe juu yako, ni maneno ambayo tumeyazoea sisi. Kwa Kiswahili tumezoea neno hujambo, ambayo maana yake ni kwamba huna jambo. Mtu anajibu si jambo, maana yake sina jambo. Hiyo tumeizoea hivyo, lakini kiukweli yote ni kwamba tamaduni zetu zinatujengea katika neno amani, shalom. Sasa Waebrania wanapotumia neno shalom, wao wana maana zaidi ya hiyo unayofikiria wewe. Neno shalom wanamaanisha ukamilifu, wholeness, ndio maana yao. Wanamaanisha ustawi na usalama, yani hali ya kulindwa na mamlaka ya juu, ndio maana yao. Wanamaanisha mahusiano yaliyorejeshwa, yani kaa salama mbele ya muumba wako. Kwa hiyo wanaposema shalom, mtu anapomwambia mwenzake shalom, amemtakia vitu vitatu na zaidi. Amemtakia ukamilifu, yani wholeness. Amemtakia ustawi na usalama, yani hali ya kulindwa na mamlaka ya juu. Amemtakia mahusiano yaliyorejeshwa, yani kaa salama mbele za muumba na mwanadamu. Ndio maana neno shalom. Kwa tumezoea tu namsalimia mwenzako shalom shalom, yani amani amani, lina maana kubwa zaidi ya hapo unavyoifikiria wewe. Sasa hao ni Waebrania. Katika Agano Jipya wao wanatumia kitu kingine tofauti, lakini kina maana nzito pia tutaiangalia leo. Katika Agano Jipya neno la Kigiriki eirene linamaanisha utulivu wa ndani unaotokana na kupatanishwa na Mungu kupitia huduma ya upatanisho ya Kristo katika patakatifu. Hii ni kwa mujibu wa Agano Jipya. Kwa hiyo kitendo cha wewe kujua ya kwamba Kristo amekupatanisha na Baba, dhambi zako zimefutwa, huna deni la kulipa, hakuna kitu unatakiwa ulipe ili usamehewe, ameseto deni lote, inatosha kukupa amani. Kwa hutakuwa na yale mawazo yako ambayo ya kipumbavu ambayo yanakujia wakati mwingine ya kwamba labda kuna dhambi kubwa nimetenda ndiyo maana napitia hii hali. Hayo ni mawazo ya kipumbavu. Inasema hivyo, Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo unawaza mawazo ya kipumbavu kana kwamba huyo Mungu ni sawa na baba yako anayekuletea, anayekuadhibu, anayekuchapa kwa sababu ya makosa yako. Sina maana kwamba hakuna adhabu, lakini na maana kwamba Mungu sio mtu. Mungu hana mihemko hata kidogo. Ukishaelewa kwamba unapendwa hata kama unapitia kwenye jambo gumu, hutaliona katika sura ya Mungu anayekutendea. Utaliona katika sura ya pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, ambalo hata hiyo makali yake yamepunguzwa na Kristo pale msalabani, yamepunguzwa na kauli ya Mungu akiwa pale bustani ya Edeni akisema kwamba uzao wake utakuponda kichwa na utaponda kisigino. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Anakuonyesha kwamba hakuna siku hata moja wewe utapata madhara ya kukuua kama matokeo ya nyoka, maana Kristo amekutendea kila kitu. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa. Mtume Paulo hakusema Mungu anaondoa dhoruba kabla ya kutoa amani. Badala yake alisema amani italinda mioyo yenu na nia zenu. Kwa kuwepo kwa dhoruba si ishara ya kuto kuwepo kwa Mungu, bali kuwepo kwa dhoruba ni ishara ya pambano kuu, ila amani ni ishara ya ulinzi wa Mungu dhidi ya madhara yanayoweza kuletwa na dhoruba. Yes. Fikiria mtu ambaye amekaa kwenye cage au kibanda au sehemu iliyotengenezwa kwa vyuma vikubwa, yuko humo ndani huyu mtu, na nje kuna simba amefunguliwa. Simba anapokuja wanajaribu kuingia kwenye ile cage au kwenye kile kibanda, lakini hawezi kumfikia, maana kimechomelewa na vyuma vikubwa kabisa. Lakini anaona kila kitu, anasikia mgurumo wa simba, anaona kucha za simba, anaona huenda mpaka mate ya simba yanamrukia mle ndani. Lakini unamkuta huyu mtu ameogopa mpaka amezimia. Kitu gani anachokiogopa? Anaogopa kwa sababu anajua kwamba simba atamtafuna, lakini hajui ya kwamba analindwa na vyuma ambavyo simba hawezi kupenya.
Wakristo wengi ni waoga wakisikia sauti ya simba, wanashindwa kujua ya kwamba wako ndani ya chuma ambacho kimechomelewa imara, ambacho simba hawezi kuingia. Haleluya! Akili yako ukiiambia hivi, utajua kabisa kwamba madeni hayatakuangusha, sio ugonjwa utakao kuangusha, kwa sababu umezingirwa. Ni mpaka aliyechomelea hicho chuma aje kukutoa hapo. Yeye ndiye ambaye mwenye maamuzi. Na ni nani huyu? Ni Yesu Kristo. Ndiye anayesema ninaenda zangu, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, hana kitu kwangu. Huyu ndiye kaka yako mkubwa. Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, ina maana wewe hakuna wakati unapata woga. Mimi ni binadamu kama wewe, nakula ugali na sukuma wiki kama wewe. Sikiliza vizuri. Kuna saa na mimi kama binadamu ninapatwa na mambo ambayo hofu ya kibinadamu inakuja, lakini siruhusu itawale maisha yangu. Ninajikumbusha kwa haraka sana, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu hunilinda. Kelele za simba hazina maana ya kwamba nipo kwenye mikono ya simba, ila ina maana ya kwamba hapa nilipofungwa na kuzuiliwa kuna vitu vinaingiza sauti, lakini haviwezi kumuingiza simba. Wewe ni shahidi ya kwamba vitu vingi ambavyo vilikutesa akili yako vilishapita na unaishi mpaka leo, na vingi ulivyoviwaza vikakuogopesha hata havipo kabisa, wala havikutokea, lakini vilikunyima usingizi. Chanzo cha amani ya kweli ni Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuishi bila kuitafuta hii hali ya ibada ya kuunganishwa na Mungu hata kidogo. Tunapojaribu kutafuta amani kupitia burudani, akaunti za benki au madaraka, tunafanya makosa ya kitiba na kiroho. Tunatibu dalili badala ya chanzo cha ugonjwa. Kuna makundi ya madaktari wengi ambao nina appreciate kazi ambazo wanazifanya, kila mmoja ana sehemu yake, lakini kuna watu wanaitwa functional medicine doctors. Hawa functional medicine doctors wao wanadili na chanzo. Kwa hiyo wanapambana, kwa nini umekuwa hivi? Kwa nini umepata pressure? Kwa nini cholesterol imezidi? Wao hawapambani kuipunguza ile cholesterol mbaya ambayo wanaita cholesterol mbaya. Wao wanahusika, kwa nini mwili umeshindwa kubalance? Kwa hiyo wanadili na hicho chanzo. Sasa mara nyingi kudili na chanzo inahitaji kuchimba ndani, ambayo madaktari wetu wao wengine huo muda haupo. Angalia idadi ya watu, alafu angalia daktari mmoja anahudumia watu wangapi. Kwa hiyo akianza kuchimba hivi, kuna watu wengine kule nje wanakufa. Sasa ni kazi yako wewe mwenyewe. Ukishatoka hapo, daktari amegundua kwamba wewe una pressure inayopanda na amekupa dawa, ni kazi yako wewe kwenda sasa kufanya utafiti, hivi kuna kitu gani? Kuna chanzo. Chanzo ni nini? Tafuta namna ili uanze kudhibiti chanzo. Unaweza ukashangaa hata ukirudi kupima pressure imepungua kabisa. Kwa wengine unaweza ukatoka hata nje ya kutumia dawa. Japo najua katika medical doctors wanakuambia haiwezekani kutoka huko. Sitaki kuingilia taaluma yao, natoa tu mfano. Sikiliza hapa sasa. Mungu ndiye asili ya amani ya kweli. Mtume Paulo anaturudisha katika chanzo. Anamwita Mungu wa amani kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13:33 na Wafilipi 4:9. Anamwita Mungu wa amani. Ninapoongelea Mungu, unisikilize vizuri. Ninapoongelea Mungu, siongelei ile picha ambayo unayo akilini mwako wewe. Ninaongelea chanzo ambacho Yesu amekitaja anapoongelea kisa cha mwana mpotevu. Nitarudi kwa Baba. Anarudi kwa chanzo. Kwa wao wenzetu wanapotaja Baba wanamaanisha ya chanzo, source. Hiki ndicho ambacho natakiwa ukitazame hapa. Na wewe nakushauri urudi kwa chanzo, urudi kwa Baba, urudi kwa Mungu, urudi kwa chanzo. Hapa ndipo amani ilipo, na utashangaa hiki ninachokwenda kukuambia. Una habari ya kwamba hiki chanzo, huyu Mungu ambaye ninaongea habari zake, anaishi ndani yako. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Angalia mafungu yote. Nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yao. Mkakati wa Mungu sio kuishi angani, ni kuishi ndani yako. Hii ni siri ambayo siku ukielewa utabadilisha mtazamo wa maisha yako kabisa, na hutaenda kumtafuta Mungu kwenye milima, hutaenda kumtafuta Mungu kwenye misitu, hutaenda kumtafuta Mungu kwenye mapango, hutaenda kumtafuta Mungu kwenye majengo. Utamtafuta Mungu anayeishi ndani yako.
Kwa hiyo mchungaji, kanisani tusiende sasa. Sio maana yangu. Kule mnaenda kukusanyika pamoja ili kuweza kujenga umoja wa ibada kwa huyu Mungu. Ukiona unagombana na mwenzako, ujue ya kwamba hamjatambua Mungu anaishi ndani yenu. Huyu Mungu anaishi ndani yenu ni Mungu ambaye analeta harmony, ulinganifu. Dhambi ilivuruga amani. Dhambi iliharibu. Dhambi ilipoingia iliharibu usawa ndani ya mwanadamu. Matokeo ya kwanza ya dhambi yalikuwa ya kisaikolojia na kiroho, vyote vikaenda pamoja. Kuna vitu kama viwili ambavyo ni muhimu natakiwa uweze kuvielewa. Moja, dhambi ikaleta hofu na aibu. Mnakumbuka story jinsi ilivyokuwa. Mbili, dhambi ikaleta migogoro ya mahusiano. Mnaipata vizuri ambacho kimetokea pale Edeni. Lakini habari njema ni hii: Kristo alikuja kurejesha amani ya kweli. Isaya 9:6 anatajwa kama mfalme wa amani. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya Kristo, tunaongelea habari ya mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kupitia dhabihu yake msalabani, Kristo aliondoa uadui uliopo kati yetu na Mungu. Ndio maana Paulo anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu. Warumi 5:1, fungu langu pendwa. Kuna mafungu ukiniamsha usiku wa manane yamekaa akilini mwangu, wala siwezi kuyakosea. Moja ambalo limekaa vizuri kabisa ni Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii. Fungu la pili ambalo limekaa sana kwenye akili yangu ni Warumi 5:8. Warumi 5:8, ya kwamba tumehesabiwa haki kwa imani, tuwe na amani na Mungu. Fungu lingine ambalo limekaa sana kwenye akili yangu ni Warumi 8, basi hakuna adhabu, hukumu ya adhabu kwao waliopo katika Kristo Yesu. Haya mafungu yananisababishia niweze kuwa na amani. Sikia, moyo unaojisalimisha kikamilifu kwa Mwokozi hupumzika katika upendo wake, hauongozwi tena na hofu. Uhusiano wa karibu na Mungu huleta afya kwa akili na utulivu kwa nafsi. Afya kwa akili na utulivu kwa nafsi. Akili ya mgonjwa inapoelekezwa kwa Mwokozi, amani ya Kristo hujaza moyo wake, na afya ya kiroho anayopokea hutumiwa na Mungu kama chombo cha kusaidia kurejesha afya ya mwili. The Ministry of Healing, ukurasa 251. Piga picha madaktari wote na manesi wangeelewa hili, wagonjwa wengi wangepona. Ndugu yangu Dr. Njagi kule Kenya anafanya hii kazi vizuri. Wengi mmeona sana kipindi chake na amekuwa maarufu kama Kristo wa neema yote, ule wimbo ule ambapo akifanya upasuaji wanafanya ibada. Nimeona watu wa kule Hispania, wa Brazil, kuna ambao wanafanya vitu hivi hivi pia. Hebu fikiria kwamba, na siku moja nilikuwa naongea naye kwenye simu nikampongeza, nikamwambia moja ya vitu ambavyo umenifurahisha ni kwamba katika huduma yako hii hubagui dini ya mtu. Muislamu anapokuja akihitaji kusoma Suratul Fatiha unamwachia isome. Ni sawa kabisa. Laiti wote tungelifanya hivyo wakati wa operation. Unajua upasuaji sio kitu kidogo kama unavyochukulia. Ni kama vile, natoa lugha ya kibinadamu, ni kama vile unakabidhi mwili wako kwa madaktari. Ndio maana daktari ambao wanamjua Mungu wanajikabidhi kwa Mungu pia. Ni jambo zuri sana. Sasa nakaribia kumaliza, nataka uweze kupata vitu muhimu. Tofauti kati ya amani ya dunia na amani ya Kristo. Nisije nikamaliza hili somo bila kugusa haya mambo. Nifuatilie kwa kasi kubwa. Tutaangalia sifa, amani ya dunia, amani ya Kristo. Zina sifa gani ili uweze kuzitofautisha, na msingi wake, uimara, mwelekeo, athari ya kisaikolojia. Hebu angalia jedwali langu ile ambalo nataka uweze kulipata vizuri. Twende vizuri. Amani ya dunia inategemea mazingira ya nje, fedha, afya na vitu kama hivyo. Unaona, eh? Ndio unakuwa na amani, lakini ni ya muda. Amani ya Kristo inategemea tabia na ahadi zisizobadilika za Mungu. Wow! Hiki ndicho kitu ambacho wewe ambao unanifuatilia vizuri leo natamani uweze kukipata. Hebu nirudi tena pale uweze kuona. Amani ya dunia inategemea mazingira ya nje, fedha, afya, vyeo na kazi. Mtu anakuwa na amani kwa sababu ana ajira. Amani ya Kristo inategemea tabia na ahadi zisizobadilika za Mungu. Bwana, kwa nini una amani? Mungu ameahidi. Kwani umeona? Huwa hasemagi uongo.
Sio hasemagi, huwa hasemi completely, hasemi uongo. Sikia tena, amani ya dunia uimara wake ukoje? Ni ya muda mfupi na inayumba mazingira yakibadilika. Ndio maana ukifukuzwa kazi unakuwa na depression, ukisingiziwa unakuwa na msongo wa mawazo. Hebu angalia amani ya Kristo, uimara wake ukoje? Ni ya kudumu, haitikisiki katikati ya dhoruba, iko imara. Mwelekeo, amani ya dunia inaelekea wapi? Inatafuta kukimbia au kuepuka matatizo. Ndio maana unaona unakunywa pombe, unaamua kuvuta sigara, unaamua kuvuta bangi, unaamua kujichoma heroin, maana unakimbia matatizo. Angalia amani ya Kristo inakabili matatizo ikiwa na utulivu wa ndani. Sisi hatumkimbii Goliath, ila tunamface Goliath. Amani ya dunia ni kama ya Sauli, anakimbia kwenye hema. Amani ya Kristo ni kama amani ya Daudi, anakuja anamwambia Goliathi wakiwa wametazamana uso, anasema wewe umekuja kwa panga na fumo na mkuki, mimi nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Angalia ujasiri alionao. Athari ya kisaikolojia hizi zote amani mbili. Amani ya dunia huacha akili ikiwa na hofu ya itakuwaje kesho. Je, uangalie amani ya Kristo inatuliza mfumo wa fahamu na kuleta utulivu wa akili. Ndiyo maana kwenye Yohana 14 fungu la 27 Biblia Kiswahili cha kisasa anasema, na waachieni amani, na wapeni amani yangu, siwapi nyinyi kama vile ulimwengu ufanyavyo, msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Hebu iangalie jinsi ilivyo. Ya dunia na ya Kristo ni tofauti kabisa. Kwa nini watu wanakosa amani ya ndani? Ni kitu gani kinasababisha hasa hii amani ya ndani ambayo tunaiongelea watu wengi wanaikosa? Mambo yafuatayo yasikilize kwa haraka. Namba 1, dhambi isiyoungamwa na toba. Usije ukakaa bila kuungama dhambi, usilale usingizi bila kuungama. Kiri ulichokikosea, panga badiliko, mwachie Mungu, utakuwa na amani. Isaya 59 fungu la 2 anasema, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Inakufanya automatic unaona kama vile mimi niko mbali na Mungu. Paulo anasema japo hawi mbali nanyi. Dhambi inaleta mgogoro wa ndani ya nafsi ambapo dhamiri inashtaki tabia zetu na kusababisha mfadhaiko mkubwa wa ndani. Hatia isiyoshughulikiwa na kujihukumu vinapata makazi. Kila wakati unakuwa ni mtu wa kujihukumu, lakini ahadi ya Mungu ni hii, atatusamehe dhambi zetu. Watu wanakuwa na wasiwasi juu ya mambo ya kesho. Unawaza kesho itakuwaje, kesho itakuwaje, kesho itakuwaje. Hii ni shida nyingine. Unapokuwa na hii shida ya kesho itakuwaje, unaingia kwenye mgogoro ambao hutakiwi kuingia. Mwachie Mungu ya kesho. Baadaye roho ya chuki inazaliwa, inafanya kazi kama sumu tunayoinywa wenyewe huku tukitegemea imdhuru mtu mwingine. Wasiwasi na kukata tamaa na kutokusamehe. Achilia, achilia, samehe, yote yataisha. Sikiliza rafiki yangu, wengi hupoteza amani kwa sababu wanabeba mizigo ambayo Mungu hakuwaagiza waibebe. Kwenye kitabu cha Steps to Christ ukurasa wa 121 anasema, taabu nyingi ambazo si zetu tunajitwika wenyewe, tunaruhusu hofu nyingi kutawala mioyo yetu na tunaonyesha uzito mkubwa wa wasiwasi kiasi kwamba mtu angeweza kudhani hatuna Mwokozi mwenye huruma na upendo aliye tayari kusikia maombi yetu yote na kuwa msaada wetu wa karibu katika kila wakati tunaohitaji. Napokwenda kumalizia, nataka nimalizie kwa vitu kadhaa ambavyo nataka uweze kuvipata, alafu tuingie kwenye maombi. Turudi kwenye lile andiko letu kuu ambalo tulianza nalo kule mwanzoni kabisa, kwenye kitabu cha Filipi sura ya 4 fungu la 6 na la 7. Nitakapoelezea vitu vitatu viko pale, tunaingia kwenye maombi sasa, ili Bwana alete amani katika moyo wako. Katika utulivu utafanya biashara vizuri, katika utulivu wa akili utafanya kazi vizuri ofisini, katika amani ya Kristo utapata ubunifu, utajua ufanye nini ili uweze kuzalisha. Sikiliza lile andiko tunapokwenda kumalizia. Wafilipi 4:6 na 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ndipo fungu la 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Aha, kwa hiyo kuna vitu vitatu nataka tuviongelee ndipo tufunge kipindi: kusali, kuomba na kushukuru. Tukimaliza hivi tunaingia kwenye maombi. Lakini wakati wewe endelea kutuma maombi yako kwenye ile namba, tuma, tuma.
Endelea kutuma maombi yako, lakini pia wale ambao mnaweza kucomment hapo chini, wale ambao mnafuatilia kwa YouTube, endelea kucomment kile ambacho kinaweza kuandikwa hapo, tutaomba pia kwa ajili yako. Sasa sikiliza vitu vitatu ambavyo nahitaji uweze kuvipata sasa vizuri kwa kina. Maombi. Neno la Kigiriki ni deesis, ambalo humaanisha dua au ombi maalum linalotolewa kwa dhati kwa sababu ya hitaji. Maombi ni kuwasilisha mbele za Mungu mahitaji halisi. Hapa mtu hasemi kwa ujumla, bali anataja hasa anachohitaji. Kwa hiyo unaposikia Paulo anaweka vile vitu vitatu, anamaanisha hicho hapo sasa. Kwa mfano, Baba, ninaomba unipe hekima. Hilo ni ombi, hiyo sio sala. Baba, ninaomba unipe afya njema katika ugonjwa huu na huu unaonisumbua. Hilo ni ombi. Mponye mtoto wangu na ugonjwa huu. Hilo ni ombi. Nadhani umeanza kuelewa, ndio maana wengine hapo katika comment kwenu mmeanza kutuma ombi. Mchungaji, niombee kwa ajili ya jambo hili, niombee kwa ajili ya jambo hili. Hilo ndilo ombi lenyewe. Maombi yanaonyesha kuwa tunamtegemea Mungu badala ya kutegemea uwezo wetu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tuangalie sala, afu tutaangalia maombi. Sala ni kukaa mbele za Mungu, kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kufungua moyo wako kwake. Katika sala, lengo kuu si kupata kitu, bali kuwa na ushirika na Mungu. Nafikiri unaanza kuelewa sasa kwa kusali, alafu tutakuja kuomba na kushukuru. Kwa tunapoongea habari ya kusali, unaposali huna lengo la kumwambia Mungu mahitaji yako. Hapana. Unaposali umelenga ushirika. Ni kama vile ambapo mtu unayempenda mnapoenda kuongea, mmekutana mahali kuongea, lengo lako sio kuhitaji kitu. Mmeenda kuongea, kubadilishana mawazo. Paulo anakuambia msijisumbue na neno lolote lile, bali kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Tafuta ushirika na uhusiano na Mungu. Panga muda ambao mnapiga stori na Mungu. Panga muda ambao unamwabudu. Hiyo ndio ibada tunayoongelea, ndio kusali kwenyewe huko. Narudia tena, ni kukaa mbele za Mungu, kumwabudu kwa kuwa anastahili, kumsifu, kumtukuza na kufungua moyo wako kwake katika sala. Lengo kuu si kupata kitu, bali ni kuwa na ushirika na Mungu. Kumwabudu Mungu kwa sababu ya jinsi alivyo, kumsifu kwa tabia zake kama upendo, utakatifu, rehema na uaminifu, kumkaribia kwa heshima na unyenyekevu, kutafuta uwepo wake kabla ya kutafuta majibu yake. Nafikiri umeweza kuona hii tofauti jinsi ilivyo. Kuna wimbo ambao unaimbwa sana, tunakuabudu maana wewe ndiwe Bwana, tunakusifu. Hiyo ni sala, sio ombi. Haya, baada ya kuangalia sala na maombi pamoja na kushukuru, neno la Kigiriki ni eukaristi, au kwa Wakatoliki wanatumia neno ekaristi, linalomaanisha kutoa shukrani kwa moyo wa kuthamini. Mtu anayekushukuru kwa moyo wa kuthamini. Hiki ni kitu cha kumshukuru kwa kuthamini kile kitendo ambacho alikufanyia. Naomba nitoe mfano kwa sababu najua kwamba huyu ambaye namtolea mfano hata kwa zika ni mtoto wa mchungaji kule Tabora, ni binti wa mchungaji Maduhu. Kuna jambo fulani lilifanyika huko nyuma kupitia mambo ya media na nini, Mungu akamshushia baraka yule binti. Alimshushia baraka yule binti, yule mtu aliyemsaidia hadi akapata kile chombo cha usafiri, kwa sababu ni mlemavu, alikuwa hawezi kumfikia. Hawezi kumfikia. Kwa hiyo alichofanya ubinti kitu cha ajabu sana, najua kwamba wananitazama, ni kwamba huyu binti kwa kuthamini jinsi ambavyo alipata ile connection, Mungu alinitumia mimi, kwa sababu hata aliyemsaidia hata mimi sura simjui, lakini kwa ile tu furaha na kuthamini ile shukrani, yule binti hakuweza kumuona yule, wala hawezi kuniona mimi kwa urahisi. Alichofanya wakati baba yake anakuja Dodoma, alituma zawadi ya kitambaa cha Kimasai. Nikashona nguo ya Kimasai ambayo baadhi yenu mmewahi kuona nikihubiria ile nguo. Ni nguo ya kuvaa, lakini imetengenezwa kwa lile vazi la Kimasai. Nikaivaa ile nguo, nimeishona kutoka na kile kitambaa alichonipatia yule binti. Piga picha ili tukio, yeye ni mlemavu. Anawaza nitafanya nini kwa pasta? Ni shukrani, maana hata Mungu hawezi kumuona. Akatuma kile kitambaa, hata ile nguo mimi nikiivaa, kwa mfano, natoa tu mfano, nikivaa ile nguo, kinachofanya niipende ni thamani ya huyu binti ambayo alisema sina cha kufanya, lakini angalau hiki kitambaa pasta akashone nguo. Ni mfano tunatoa. Unasema mchungaji unamaanisha nini?
Kuna saa unaweza kumpelekea Mungu sadaka, sio kwa sababu una lengo la kupata kitu, na sio niseme kuna saa, ndivyo inavyotakiwa. Mpelekee kwa kumshukuru kwa kile ambacho amekutendea. Ninataka nimalizie hili kwa maombi sasa. Sikiliza vizuri. Walikuwepo wakoma 10 wakaponywa, na waliambiwa na Yesu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Waliondoka kwa imani, wote walikuwa na imani, kwa sababu imani ni kwamba uende kujionyesha kwa kuhani, unajionyesha wakati bado vidonda vipo. Walienda kwa imani, wakaamini. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakapona, imani ikatenda kazi. Lakini mmoja ndiye alirudi, ambaye ni Msamaria. Msamaria kurudi, yeye hakwenda kwa kuhani. Komandi, amri ilikuwa nenda kwa kuhani, lakini yeye akarudi akamwambia Bwana asante. Yesu akamwambia wanafunzi wake, si walikuwa wako 10, wale kenda wako wapi? Wameshindwa kuja kushukuru isipokuwa huyu. Yaani Yesu hakuwaambia mkikuta mmepona njoni mnishukuru. Never. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe. Huyu akajiongeza. Sikia kauli ya Yesu, anamwambia tazama sasa umekuwa mzima. Aha, shukrani ikamfanya awe mzima. Whole. Shalom. Unaanza kuelewa nguvu ya kushukuru. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu unayefuatilia kipindi hiki, amani ya Kristo ikapate kutawala. Mkabidhi Mungu mambo yako yote. Usitishiwe na kelele za nje za ndoa yako. Usitishiwe na kelele za nje za bosi. Usitishiwe na kelele za umaskini wako zikakufanya ukose usingizi. Uko ndani ya cage, uko ndani ya banda la chuma. Simba anapiga kelele nje, hawezi kuvunja akaingia ndani. Ukielewa hili, kula, tulia kwa amani. Mnakumbuka ile tukio la Marekani wakati Rais Trump alikuwa anafanya dina ya jioni na wakavamiwa. Wakati wa kwenye ile dina wakavamiwa. Walipovamiwa risasi zikapigwa, watu wengi walikimbia. Mnakumbuka ile tukio, wa kwanza kutolewa alikuwa ni makamu wa rais JD Vance, lakini baadaye akatolewa rais. Lakini katikati ya lile tukio kuna jambo la ajabu. Kuna bwana, wakati watu wanakimbia na kujificha chini ya meza, yeye alikuwa anaendelea kula chakula kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea. Jamaa linakula linakunywa, mzee. Hey, ile ndiyo amani ya Kristo. Amani ya Kristo haina maana hakuna dhoruba, ila pamoja na dhoruba, Yesu yuko ndani ya meli, yuko ndani ya boti, yuko ndani ya biashara, yuko ndani ya uchumi wako, yuko ndani. Mkaribishe Yesu na amani itawale. Na kuachia dakika moja, ni kitu gani ambacho kinakusababisha ukose amani? Mwambie Yesu. Umechoka je? Umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako. Yeye ndiye msaidizi wa kweli, hakuna rafiki kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Je, machozi yanakulengalenga? Mwambie Yesu. Usije ukadhani kwamba kumwambia Yesu ni kulalamika. Kuna tofauti ya kulalamika na kuomboleza. Tumekatazwa kulalamika, ila tumeruhusiwa kuomboleza. Kuna siku nitaongelea haya kwa kina uweze kuelewa. Mwambie Yesu. Amani ya Kristo ikatawale moyo wako, ikalinde moyo wako. Tunakwenda kuomba sasa. Taja kile ambacho kinakukosesha amani, kitaje, kitaje. Unavyokitaja maana yake unakiachia mbele za Mungu, unakiachia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Achia, achia, achia kwa Kristo. Yesu anakwenda kutenda kitu. Ule mzigo wa watoto wako, ule mzigo wa mume wako, ule mzigo wa biashara yako, ule mzigo wote ambao unapitia, mwambie Yesu leo. Na kuachia dakika moja ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaomba sasa. Baba yetu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu wa pekee ambao umekubali tuweze kuisikia sauti yako. Wewe ni chanzo cha utulivu wa kweli. Leo hii tunakuja mbele zako tukiwa tumechoka kubeba mizigo peke yetu, mizigo ya wasiwasi, mizigo ya hofu na fadhaa. Kwa nguvu zetu wenyewe tumebeba kwa muda mrefu, tumechoka. Baba, tunajisalimisha kikamilifu kwako, tukiamini kuwa dhabihu ya mwanao Yesu Kristo pale msalabani imeleta huduma ya amani na kutusababisha tuingie patakatifu kwa ujasiri. Tawala akili ya mtoto wako anayesikiliza kipindi siku ya leo. Tuliza mfumo wake wa fahamu. Ondoa kila aina ya hatia na uchungu uliopo moyoni mwake. Jaza nafsi yake na tunda la Roho wako Mtakatifu ambalo pia ni amani.
ili aweze kuwa ni chombo cha amani katika familia, chombo cha amani katika jamii, chombo cha amani kule kazini, na matokeo yake akaanze kuona baraka zikimiminika. Amani inayotokana na uwepo wa Yesu Kristo, sio amani ya ulimwengu inayotokana na vitu. Vitu vinapita, lakini Yesu unadumu. Naomba uponyaji kwa wagonjwa wanaosikiliza kipindi hiki, maumivu yakatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba baraka katika kazi za mikono yao, naomba baraka za mahusiano, naomba baraka yako ikapate kutawala kila mmoja kwa jina la Kristo Yesu. Tumeomba na kuamini, amen.